Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Kipindi ni mjadala na mimi, jina langu ni Anko G, lakini niko na mchambuzi wa michezo na si mwingine ni Mwafrika. Lakini naanza na 4 4 4, yani 4 3. Najua hujanielewa. Yani namaanisha tarehe 4 mwezi wa 4 mabao 4. Hii ni kwa klabu ya Simba ambapo pia mabao hayo 4 yameipelekea klabu hiyo kuweza kutinga hatua ya robo finali ambapo wataungana na TP Mazembe pamoja na timu zingine. Lakini sasa niko na Mwafrika mchambuzi mahiri kabisa kutokea Simamia TV, lakini tupo kipindi cha Ramadhan na Kwaresima na vitu vyote bwana vimefana kwa wakati mmoja. Waislamu, Wakristo wote wako kwenye jambo moja. Lakini yote ni katika kumrudia Muumba, lakini pia kujiweka sawa kwa sababu duniani hapa tunapita. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umefunga, iwe ni Mkristo au Muislamu, nikutakie mfungo mwema, lakini pia Simamia TV kiwe ni kituo chako kabisa cha kufuatilia katika kipindi hiki cha Ramadhani na Kwaresima. Lakini tukiwa tunaendelea na swala zima la michezo, nataka tuanze hapo kuanza kuzungumzia mchezo wa jana ulikuwaje, na Mwafrika sasa naona yuko tayari. Mwafrika, habari yako?
Salama kabisa.
Pole na Ramadhani.
Asante, lakini pia tunajiweka vizuri kiimani. Kwaresima, Ramadhani zote za kwetu, lakini watu wana swali moja tu. Kuna watu ambao hawajafunga, sijui wenyewe wanasema wanaweka kwenye kundi gani?
Unajua sasa hivi mtu hajitetei kwa sababu Mkristo yuko kwenye mfungo, Muislamu yuko kwenye mfungo. Sasa wanaokula ni kina nani? Mchana hatujui. Lakini tuende moja kwa moja kwenye pointi yetu. Mchezo wa jana unauzungumziaje?
Kwa mchezo wa jana kwanza tuwape kongole Simba Sports Club kwa sababu mchezo haukuwa rahisi sana kama watu walivyodhani, kwa sababu kipindi cha kwanza ukiangalia Simba jinsi walivyoingia. Kwanza kabla sijaanza niwapongeze mashabiki. Mchezo umechezwa saa 4 ya usiku, lakini mashabiki walijaa sana mpaka kufika saa 4, yani takriban uwanja wote ulikuwa umefurika. Kwa hiyo hongera kwa mashabiki. Lakini pili, nikizungumzia mchezo kiujumla, kipindi cha kwanza mpira ulikuwa mzuri zaidi na Simba walicheza vizuri kwa uwezo wao kama kauli yao kwa Mkapa atoki mtu, lakini tuliona utoto ulikuwa mwingi. Unaweza kusema Morrison alikuwa anacheza vizuri, lakini alikuwa na mambo mengi sana. Kipindi cha pili lakini alibadilisha hayo mambo. Lakini ukiangalia kipindi cha kwanza Sadio Kanouté alikosa magoli. Ilibidi kipindi cha kwanza Simba watoke hata magoli mawili au matatu.
Hebu tuanze kwanza na hapa 4 4 3 hizi unazizungumzaje? Alafu na swali lingine ambalo aliongezea hapo, kwa nini kipindi cha kwanza wamekosa mabao mengi alafu kipindi cha pili wanakuja kupata mabao mengi zaidi?
Kwanza tukianza kwenye hiyo triple four, yani 4 4 4. Okay, tarehe 4 magoli 4 mwezi wa 4. Au unaweza kuanza magoli 4 tarehe 4 mwezi wa 4. Alafu wenyewe wakawa wanajiuliza mashabiki wa Simba, tunaamka saa ngapi? Au tuamke saa 4 waongeze ile ya 5. Kwa hiyo tukiangalia kwenye swala zima kwa nini Simba kipindi cha kwanza walikosa mabao ama kushinda, naweza kusema ni ile tu tension, yani waliingia kwamba tunataka ushindi. Kwa hiyo wakawa wanapapara kila mtu. Kama ukiangalia goli ambao wamekosa Sadio Kanouté kipindi cha kwanza, yani ni mpira ambao kipa alikuwa tayari alishaamini, amesimama tu kwamba atafungwa, mabeki walisha nani, mpira umemkuta peke yake, kapiga akapiga vibaya, mpira umeenda nje, kipa hajaruka wala hajafuata. Kwa hiyo ilikuwa ni makosa yake mwenyewe. Lakini Morrison ukiangalia kipindi cha kwanza alikuwa anachezea sana mipira. Wenyewe wanasema mzee wa kupanda mipira, alikuwa anachezea sana mipira lakini alikuwa kwenye kiwango cha juu. Hizo ndo sababu za kusababisha kipindi cha kwanza akakosa magoli. Lakini tukija kwenye kipindi cha pili, kipindi cha pili nadhani Simba walivyoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kipindi cha kwanza kile kuelekea kipindi cha pili, nadhani kuna mambo ambayo waliambiwa na kocha wao kwamba tunahitaji ushindi, na Simba jana alikuwa anahitaji ushindi kivyo vyote, yani ili watinge hatua ya robo finali, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza tu RS Berkane walikuwa washamchapa ASEC goli 1-0. Kwa hiyo wakawa na alama 10 tayari. Walikuwa na alama 10 huku ASEC akiwa na alama zake 9. Sasa Simba wakati huo alikuwa tayari ana alama ngapi? 7. Anahitaji ushindi ili afikishe alama 10. Mwenzake huku ana alama 6 ambaye US Gendarmerie ana alama 6, naye alikuwa anahitaji ushindi afikishe alama 9 angalau ajikongoje kongoje. Kwa hiyo ilikuwa ni Simba anahitaji ushindi. Kwa hiyo alipo wakapata goli la kwanza kupitia Sadio Kanouté, baadaye wakapata goli tena kupitia Mugalu, Mugalu tena akapiga tena la pili, ikawa 3-0, mwisho wa siku akajifunga tena goli la 4. Kwa hiyo mpira ukawa umemalizika hivyo 4-0, ndio hivyo wenyewe wanasema 4 4 4.
4.
Tukirudi kwenye mpira bwana, kuna vimbwanga vingi, kuna mambo mengi. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanatamani Simba achapwe na achapwe akiwa nyumbani. Hili nalo nalizungumziaje? Lakini pia nimeona Simba wametunga wimbo wao wenyewe kwamba walikuwa hawaamini namna gani. Tumeona msemaji pia wa klabu hiyo ya Simba akiwa anasema sasa ni wakati wa kupaa, wakati wa kwenda mbali zaidi, ili wale wanasema kwamba ni mashabiki mseto, yani wako Yanga lakini pia wanashabikia timu za nje ili Simba ipigwe. Hilo nalo nalizungumziaje?
Okay, naweza kuzungumza kwanza nikaanza kwa mashabiki wa Yanga. Unajua Simba na Yanga ni kwanza ni timu ambazo zinasababisha soka letu la Tanzania likawa na raza. Yaani ule utamu wa soka Tanzania ni Simba na Yanga. Yaani hizi za Simba anacheza unamkuta mshabiki wa Yanga yuko pale. Yaani ni burudani tu, ni ule mpira wa kuchagiza chagiza. Kwa hiyo Yanga ndio mashabiki wapo ambao walikuwa wanatamani Simba ipigwe kwa sababu unajua mpinzani wako wenyewe sema adui yako muombe njaa, ili akipata njaa anaweza hata akafa. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanamwombea Simba apigwe ili atoke. Lakini mwisho wa siku mara zote adui yako unapokuwa na maadui wengi na wewe ukijumlisha watu ambao wanakupenda ndio unapata faida. Kwa hiyo kupitia wale maadui mwisho wa siku Simba wamepaa. Lakini ukija upande kwa mashabiki wa Simba na msemaji wao, kauli yao kwamba walikuwa waamini kweli, wengi walikuwa waamini, lakini kuna kauli kwamba Lupaso kwa Mkapa hatoki mtu. Ile ndo ambayo inaenda na mara zote kwenye hatua ya makundi Simba kwenye misimu kama mitatu hakuwahi kufungwa. Yaani hakuwahi kutolewa, yani na kwa Mkapa hakuwahi kufungwa pale kwenye hatua ya makundi. Kwa kumbukumbu zangu nzuri, hakuwahi kufungwa misimu minne yote hii hapa kwa Mkapa kwenye hatua ya makundi. Hata kwenye mtoano kwa wapi huko anafungwa, lakini anaenda anachapa magoli mengi zaidi. Kwa hiyo Simba walikuwa wanastahili huu ushindi. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga pole zao, lakini mwisho wa siku wanatakiwa waendelee, maana timu ziko nyingi. Kama Simba kaingia robo finali, anaweza kukutana na TP Mazembe au Ahli Tripoli au yoyote yule. Kwa hiyo Yanga anaweza akajichagulia nani washabikie, lakini mwisho wa siku ni mpira. Lakini Simba ni timu pekee ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania na inaongeza nafasi kufika kwa robo finali. Wamepata takriban dola 300,000 na ambao ni kama ukija ukileta kwenye pesa za Kitanzania inaenda kwenye milioni 800 na kadhaa. Kwa hiyo ni pesa ambayo nyingi sana ambayo wameipata. Naamini pia wakienda hatua ya nusu finali, na tunaamini wanaweza wakafika kwa sababu timu zilizopo pale sio za kutisha sana. Wanaweza wakafika hatua ya nusu finali na dau likapaa, lakini vile vile timu zikaongezeka kwa Tanzania. Hadi sasa zishaongezeka, zimekuwa 4 tena. Na maana kwenye shirikisho zitaingia 2, klabu bingwa 2. Kwa hiyo Simba amekuwa anawakilisha vizuri Tanzania, wapewe heshima yake vile vile.
Tukiwa tunamalizia kabisa kipindi hiki na mjadala huu wa siku ya leo, na mtazamaji ukiwa unaendelea kutuandikia maoni yako hapo chini, na tunamalizia hivi, labda pengine kwa performance ambayo umeishuhudia jana au siku wa leo, maana wameanza jana wakamaliza leo bwana. Ni mchezo ambao umechezwa katika siku mbili tofauti, kwa sababu wamemaliza jana, wamemaliza leo niseme. Pengine kwa performance ile unadhani pengine labda Simba inaweza ikafuzu au itaishia pale ilipo inaishia siku zote au itapanda zaidi?
Kwanza nianze kuizungumzia Simba ambayo inacheza kwenye mechi za kimataifa. Simba ambayo inacheza michezo ya kimataifa ni Simba ambayo imekomaa. Kwanza inatumia uzoefu wake, lakini pili uzoefu wake, pili ni Simba ambayo inaleta heshima kwa Tanzania kwamba hatutaki kuvunja heshima yetu, lakini pia wanaenda kwenye malengo yao. Malengo yao yalikuwa kwenye klabu bingwa kufika hata hatua ya nusu, lakini mwisho wa siku haya malengo wameleta kwenye kombe la shirikisho, wafike hata nusu finali mpaka finali pia. Ukisikiliza msemaji hata Try Again ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya Simba anazungumza hilo. Kwa hiyo unaiona Simba sio ya kawaida. Lakini ukija kwenye upande Simba, yani kuna Simba kama mbili. Simba ni moja, wachezaji ni wale, lakini ziko kama mbili. Kuna Simba ambayo inacheza kwenye ligi kuu Tanzania afu ipo kwenye mashindano ya kimataifa. Simba ambayo utofauti wake sasa, Simba ambayo anacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania inakuwa ni Simba ambayo sio mkali, hatishi sana kama ambao tunamuona kule.
Tofauti wake uko wapi?
Anakuwa ni wa kawaida, anasumbuliwa na timu. Sijui labda ni kwa sababu ya uzoefu wa timu za ndani, labda zinaifahamu Simba na udhaifu, kwa sababu unajua unapocheza na hizi timu mara kwa mara kwao wanakuwa wanagundua, wanamjua Boko, wanamjua Kagere, wanamjua Mugalu, wanamjua yule Pasco Hawa, Onyango, Manula tunamfungaje labda. Lakini inapokuja kwenye Simba ya kimataifa inakuwa ni Simba ambayo haitaki mchezo mchezo, yani mtu ni kichapo tu. Utamfunga kwako, lakini ikija kwake hawezi akakuacha. Kwako utamfunga 2, kwake atakufunga 4. Kwa hiyo ndo Simba ambayo tunaiona kwa sasa.
Kwa kumalizia kabisa, hivi leo chungu cha ngapi leo? Chungu cha ngapi?
Leo cha pili, jana kilikuwa cha kwanza na leo ni chungu cha pili. Kwa hiyo Waislamu wanaendelea kupata, lakini kwa Kwaresma wanatusaidia vizuri. Ni changapi, lakini tunaamini wote, mtazamaji pia atakuwa anaelewa, naamini na wewe pia utakuwa unaelewa. Lakini mwisho wa siku wote tupo kwenye mfungo, Waislamu, Wakristo, tupo kwenye kumrejea Mwenyezi Mungu, lakini kuimarisha pia imani zetu, tunazitengeneza imani zetu zizidi kuwa imara zaidi.
Bana, na hata usiku ngoma zinapita pita kwenye majumba ya na mambo kama hayo yanaendelea. Lakini pia mtazamaji wa Simamia TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio chombo pendwa kabisa na katika msimu huu wa Ramadhan pamoja na Kwaresma ni chombo chako ambacho kabisa ukiwa umetulia pale nyumbani, ikiwa ni wakati wa jioni au mchana umepumzika, unaweza ukawa unaendelea kupitia na kutazama vipindi mbalimbali kwa sababu sisi tunaelimisha, tunahabarisha, lakini pia tunaburudisha. Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko G na nilikuwa na mchambuzi wa michezo mahiri kabisa kutoka Simamia TV, Mwafrika.